Tumepata habari ya kwamba tribunal ya Jubilee wamesema ya kwamba malalamishi ambaye tulitoa kulingana na wizi ya kura ambaye ilifanyika ama upigaji kura ambaye ilifanyika Jumanne ambaye tulisema tukiwa timu ya Buzeki haikuwa ya haki na ya huru. Tumesema kauli hiyo wamekata, tumeikataa. Na mimi ninataka niambie watu wa Uasin Gishu na wafuasi wangu ambaye waling'ang'ana sana kunipigia kura ya kwamba kulingana na vile wamesema, sisi tutatafuta mbinu ingine ile ambaye tutahakikisha tuko kwa debe tarehe 8, kwa sababu huyu gavana ambaye aliiba kura, hata badala ya kuja kukua mnyenyekevu na aseme jameni, kujeni tufanye kazi pamoja, amekuja kutupiga mawe. Mimi niliponea chupu chupu, gari ilipigwa vioo zote, nilitoka pale kama sio Mwenyezi Mungu alisaidia, sisi tungeumia, na tuna watu wamevunjika mikono, kuna mtu alipigwa mguu mpaka mfupa ikaonekana. Huyu mtu ni mtu ambaye ameonesha uadui mkubwa sana. Kwa sababu gani anaonesha uadui kama huu? Ni kwa sababu yeye anajua aliiba kura. Kwa hivyo tumesema kwa sababu suluhu ambaye tumepatiwa na tribunal ya Jubilee hatujakubaliana naye, na tunaenda mpaka kwa debe ili kura ile ya general election ambaye watatupatia laini za kutosha kule MV Patel